Hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Leo hii rasmi kabisa Malkia Karen anaitwa mama, na watu wengi walikuwa nasubiri tukio hili litokee, na hatimaye siku ya leo, siku ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021, Malkia Karen amekuwa ni mama officially kabisa. Mwanzoni kabisa stori hizi zilipoanza kusambaa kusema kwamba Malkia Karen ni mjamzito, kuna baadhi ya watu walikataa kabisa na kusema kwamba hakuna, lakini walikuwa nasubiri kuona yeye kama yeye atafunguka nini na kuongea nini kuhusiana na uvumi wa kusema kwamba yeye ni mjamzito. Na haya yote tuligundua baada ya picha zake ambazo alikuwa anaziposti kupitia Instagram pamoja na video zilikuwa zinamuonesha sura tu, lakini upande wa chini hapa tumboni alikuwa aoneshi kabisa, na hii ikafanya watu waendelee kuhisi kwamba huenda ni kweli Malkia Karen ni mjamzito. Na ujauzito wa Malkia Karen umeleta gumzo kubwa sana, watu wengi wameweza kuongelea sana, na maswali yalikuwa mbalimbali kwamba ni nani baba wa Malkia Karen, na watu wengi wakahisi kwamba huenda baba wa mtoto wa Malkia Karen anaweza akawa ni mtu maarufu ambaye tunamjua hapa Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na Diamond Platnumz, kuna wengine wanahisi kwamba huenda Rayvanny pia anaweza kuhusika katika ishu nzima kwamba yeye ndio baba wa mtoto wa Malkia Karen. Basi haya yote tumeona, lakini tulipata uthibitisho kama ni kweli ni mjamzito kupitia ukurasa wa Mange Kimambi. Aliposti video ya Malkia Karen akifanya mazoezi ya jioni. Kama ambavyo unajua wajawazito mara nyingi ikifika jioni au asubuhi wanafanya mazoezi vizuri kabisa, na hii kuna mtu alimrekodi Malkia Karen akiwa njiani anafanya mazoezi ya hapa na pale, na hapo ndipo Tanzania tukaamini kwamba ni kweli Malkia Karen ni mjamzito. Lakini leo hii siku ya tarehe 27 asubuhi kabisa tumeanza kupata taarifa mbalimbali, na sasa hivi mida ya saa 7 hivi ndo tumehakikishiwa kwamba tayari Malkia Karen amejifungua. Mwanzoni kabisa leo asubuhi ya leo Malkia Karen kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti wimbo wake, na huu wimbo ameonekana ni video, of course ni video ambayo ameonekana alipokuwa na ujauzito. Alirekodi video kipindi ambapo yeye ni mjamzito, na huu wimbo ameelezea mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi na nini, na sasa hivi watu wanasema kwamba alikuwa anasubiri siku kama ya leo aweze kutoa wimbo itabusti kwa namna moja au nyingine views kutokana na issue nzima ya ujauzito, na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia sana kuhusiana na issue nzima ya ujauzito wa Malkia Karen, na walikuwa wanahitaji kujua baba ni nani, lakini mpaka sasa hivi hatujafahamishwa kwamba baba ni nani wa huyu mtoto wa Malkia Karen. Lakini ndo hivyo, mida ya saa 7 hivi inaonekana mwanadada huyu amejifungua, na kila mmoja anatamani kuona huyu mtoto anafananaje, kwa sababu ni jambo ambalo watu wanahamu nalo sana, na wanahisi kwamba huyu mtoto anaweza akawa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Na issue ambayo imefanya watu wengi wahisi kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz ni kutokana na posti mbalimbali za siku za nyuma za Malkia Karen. Malkia Karen amekuwa ni mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz toka mwaka huu uanze, lakini pia mwaka jana 2020 Diamond Platnumz alienda Kigoma kwa ajili ya kufanya show yake na crew nzima ya Wasafi, na pia Malkia Karen aliweza kuunga katika huu msafara ambao alikuwa Diamond Platnumz na wasanii wengine kutoka Wasafi. Lakini baada tu ya hapo kutoka Kigoma, Malkia Karen alikuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha za Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hajawahi kuchoka kumposti Diamond Platnumz, na hii ndio ikawa sababu kubwa na watu kuhisi kwamba huenda ni kweli huyu mtoto akawa ni wa Diamond Platnumz. Na kama nakumbuka vizuri, Mwijaku aliweza kufunguka kupitia akaunti yake ya Twitter akasema ni kweli Malkia Karen ana ujauzito, na huo ujauzito inawezekana ni ujauzito wa Diamond Platnumz. Hivyo tunasubiri kuona kwamba ni nani baba wa huyu mtoto kati ya Rayvanny, Diamond Platnumz au watu wengine. Ni jambo ambalo tunasubiri kuona, na watu walimhusisha Rayvanny kutokana na picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinarekodiwa kipindi cha nyuma zikimuonesha Malkia Karen akiwa karibu kabisa na Rayvanny katika mapozi ya kimahaba. Watu wanasema huenda alishawahi kuwa katika mahusiano na Rayvanny. Basi hapo chini na kuomba uweze ukatoa komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Malkia Karen, Lakini pia naomba uweze ukampongeza, kupata mtoto si jambo rahisi. Watu wengi wanatamani na wanawishi kuwa na watoto, lakini inakuwa ni ngumu kidogo kutokana na mazingira yao au kutokana na situation mbalimbali za kiafya wanashindwa. Lakini Malkia Karen leo hii amefanikiwa kuwa mama na amefanikiwa kuwa na mtoto siku tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021. Swali, huyu mtoto ni mtoto wa nani? Baba yake ni nani? Hilo ndio swali ambalo mpaka sasa hivi mashabiki na watu wengi sana wanajiuliza moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Basi nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapo chini kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele, lakini pia kabla ya hapo utakuwa umeminya neno limeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.